Mabadiliko yanahitaji mambo makubwa manne, sawa eh? Ili tuweze kuwa na mabadiliko na mchakato wa mabadiliko, tuweze kubadilika kutoka katika hali tuliyokuwa nayo kwenda katika hali bora zaidi, unahitaji mambo makubwa manne. Ya kwanza, kuelewa hali halisi tuliyopo sasa, status quo, reality. Ya kwanza, utaelewaje hali tulionayo hivi sasa? Kwa kuota usiku, kwa kupiga ramli, kwa kuangalia tu kwa macho? No. Nyinyi ni vijana wasomi na mnajua tools za kuanalyze, mnazisoma kwenye vyuo vyenu. Tools hizo hazijawekwa na Waislamu, lakini sio vibaya Waislamu kuzitumia. Lengo na makusudio kuelewa hali halisi tulionayo. Moja katika tools hizo inaitwa SWOT analysis. SWOT analysis inakusaidia kuelewa hali ulionayo, na SWOT ni maneno yaliyounganishwa. S ni strength, W ni weakness, O ni opportunities na T ni threat. Jambo la pili ambalo linatupeleka katika mabadiliko, kuelewa tunapokwenda, tunataka kwenda wapi? Sawa, it's a vision, ndoto yetu kama umma, tunakwenda wapi? Tunatoka hapa tunakwenda wapi? Kama huelewi unapokwenda, umeshapotea ndugu yangu. Kwa hiyo mabadiliko hayawezi kupatikana kama hatujui tunakwenda wapi. Hili kwa jambo la ngapi? La pili. Ili tuweze kufanya mabadiliko, lazima tuelewe njia itakayotufikisha kutoka hapa tulipo kwenda kule tunapotarajia kwenye vision. Hii njia inaitwa strategic plan. Sawa, inaitwa strategic plan, mpango mkakati. Sisi tunataka tufike katika hali nzuri ya umma wetu, lazima tujielewe tulipo, ni lazima tujue tunakwenda wapi, na lazima tutafute njia itakayotufikisha pale kwa njia nyepesi, rahisi, kadri ya uwezo wetu tulionao. Tuko pamoja vijana? Hiyo njia ya ngapi? Ya tatu. Ya nne, unapotaka kuleta mabadiliko yoyote yale, ni lazima utapambana na vikwazo. Hakuna civilization inatamani civilization nyingine iwe imara hii control ya kwao, hakuna. Wanataka daima mwe wateja wao, mwe watumiaji wa mambo yao, mfuate fikra zao, tamaduni zao, ndio wanachotaka. Wakiona mnaanza kunyanyuka hawatakubali. Kwa hiyo katika process ya mabadiliko lazima muelewe kitu kimoja kinaitwa resistance. Mtapambana na mapambano ya kuwazuia msibadilike. Kwa hiyo lazima ujue how to overcome the resistance. Utashinda vipi vikwazo vile? Kunahitajika subra ya hali ya juu, umoja, mshikamano na kuelewa unachokwenda kukifanya.